Karibu kwa mara nyingine mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Bado tunakujuza mengi yanayojiri katika Mashariki ya Kati. Baada ya Israel kurusha makombora yake kama sehemu ya kulipiza kisasi kwa Iran, imesema kwamba ikiwa Iran itajaribu kujibu duru mpya ya kuongezeka ama kurusha makombora kwa awamu nyingine, ni wazi Israel itajibu vikali zaidi ya ilivyofanya wakati huu. Israel imesema kwamba ikiwa Iran itaamua kujibu tena juu ya hiki tulichokifanya, uhakika ni kwamba tutavurumisha makombora mengi zaidi tofauti na tulichokifanya wakati huu. Israel inapewa fursa ya kujibu kosa la Iran. Ni wajibu wetu kuijibu Iran kwamba jeshi la ulinzi la Israel IDF lipo na lina uwezo wa kufanya mashambulizi popote linapotaka. Jeshi la ulinzi la Israel limesema kwamba wakati huu ni wakati wa kuitazama mno Iran na macho yao yanaangazia Iran wakati wote. Limesema litaanza awamu mpya ya ongezeko la mashambulizi kwa taifa hilo la Iran ikiwa taifa hilo kupitia majeshi yake ya IRGC yataamua kurudisha kile kinachoitwa kama duru mpya ya mashambulizi. Msemaji wa jeshi la IDF Daniel Hagari alisema katika taarifa wakati anaeleza namna Israel ilivyofanikiwa katika kurusha makombora hadi katika taifa la Iran. Ikiwa utawala wa Iran utafanya makosa ya kuanza mzunguko mpya wa kupanda na kurusha makombora kama ilivyofanya Oktoba mosi, tutalazimika kujibu, taarifa hiyo ilisomeka. Hata hivyo, Iran imesema kwamba ni wakati ambapo inatathmini namna ya kuanzisha kama ilivyofanya mnamo Oktoba mosi. Iran imesema lazima ionyeshe kwamba ina uwezo kiasi gani katika majeshi. Mashambulizi dhidi ya majengo ya kijeshi ya Iran yamekamilika. Hata hivyo, IDF inasema wakati huu imefanya mashambulizi katika majengo ya kijeshi ya Iran na vikosi vya ulinzi vya Israel vinasema kuwa mashambulizi hayo yamelengwa katika jeshi la Iran. Muda mfupi uliopita, IDF imekamilisha mashambulizi dhidi ya malengo ya kijeshi katika maeneo kadhaa nchini Iran, ilisema taarifa iliyotolewa na msemaji wa jeshi la Iran. Hata hivyo, akaendelea kusema kwamba ndege zao zimerejea salama nyumbani. Kadhalika, wakati huu ni wakati ambapo mashambulizi katika Israel yanaonekana kila mahali. Israel nayo inazidi kushambuliwa na makundi ya wapiganaji. Hezbollah inaendelea na urushaji wa makombora, lakini pia inaendelea kuangalia ni namna gani inaweza kulipiza kisasi baada ya viongozi wake kuuawa, lakini pia baada ya mashambulizi makali ya kuua raia wasiokuwa na hatia na kusababisha wengi kuondoka katika taifa hilo kuelekea Syria. Mtazamaji wa The World News, hali katika Mashariki ya Kati kimsingi bado si shwari. Kila mmoja anahitaji kuona ana ukubwa kiasi gani katika jeshi lake, lakini tuendelee kutazama na kuona ni nini ambacho kitaendelea zaidi katika majeshi haya makubwa katika ukanda wa Mashariki ya Kati, kwa maana Israel ambayo kwa kiasi kikubwa inaungwa mkono na Marekani, lakini pia na Iran ambayo nayo wakati huu imeingia katika uungwaji mkono wa Urusi. Hata hivyo, tukumbuke kwamba Urusi ilisema kwamba itakuwa bega kwa bega na Iran pale ambapo yatatokea mashambulizi upande wowote, ambapo na hii ni baada ya muda mrefu Israel na Marekani wakisema kwamba lazima walipize kisasi kutokana na makombora ya Oktoba mosi. Kwa hivyo tutaona ni nini ambacho Urusi itazungumza na nini ambacho itajibu ikishirikiana na Iran mbele ya majeshi ya IDF. Ingawa Marekani inafikiri kwamba pengine majibu haya ya Israel yanaweza yakawa yametosha na kwamba hakuna chengine ambacho kinaweza kikatokea wakati huu, huku akiendelea kutoa rai kwa Iran pamoja na Israel wasiendelee na urushanaji wa makombora kwa kila mmoja, ingawa ikiwa tayari Israel imeshalipiza kisasi chake. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo. Nawe unayo nafasi ya kulike, unayo nafasi ya kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Jina langu ni Adamu Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote kupitia hapa hapa The World News.